Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady, Mama Tiffah bwana.
Mama Tiffah.
Naona amewakumbuka sana watoto wake.
Yep, amewamisi watoto wake. Si unajua amewacha South Africa, yuko Uganda. Kwa hiyo amewamisi. Amekumbuka watoto wake. Si unajua alikuwa ameshazoea kuwa anapiga story mbili tatu na watoto wake, lakini sasa hivi ndio hivyo, yeye yuko mbali, watoto kawaacha huku.
Mama bwana.
Kwa hiyo kuwakumbuka lazima.
Da.
Yep.
Naona bwana ameposti hapa picha kama nne za watoto wake.
Okay.
Nila ni pamoja na Tiffah.
Yep.
Hawa ndo wadogo, ndio wanapaswa kukumbuka.
Yeah, wale wengine washajitegemea, wale wana mademu sasa hivi, yani wale wengine yani hata hawana time na maza, yani wanakumbuka na mabebi zao, yani kwamba "Ah, baby I miss you, miss you too.
Kumbe hata wana time na madha kabisa.
How are you? I'm home. I'm chilling home, you know. You want to come?"
Sasa asubuhi ya leo bwana amekuja ku Zari Boss Lady bwana ameposti pia hapa ujumbe kama kawaida yake, jumbe za Mungu.
Yep. Motivation. Mzee kutumotivate.
Mzee wa kutumotivate bwana.
Sawa kabisa.
Ameposti hapa ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu tu akaja akaandika good morning kwa sababu aliposti ile asubuhi.
Yep.
Akasema kwamba hii nakuombea Mungu ikatokee katika maisha yako.
Sawa sawa.
Anasema hiki naomba one day kikutokee katika maisha yako. Anasema siku moja utajikuta upo katika sehemu ya furaha sana. Siku moja utajikuta upo katika sehemu ya furaha sana, sehemu ambapo kila kitu utakiona kiko katika hali ya usawa.
Okay.
Hakuna majungu, hakuna kujutia, hakuna huzuni, kila kitu kitakuwa katika hali fulani ya usawa.
Itakuwa kwenye usawa. Sawa sawa.
Anasema kila kitu kitakuwa freshi na hata nafsi yako pia itakuwa safi, itatulia.
Safi. Okay.
Anasema kwamba maono yako yatakuwa clear.
Mm. Sawa.
Kama ni malengo, kama labda ulikuwa na kitu fulani hivi dhamira kwenye moyo wako, kila kitu kitaenda kutimia fresh. Anasema yani utakuwa katika sehemu ya amani.
Okay.
Utakuwa katika sehemu ya amani, sehemu ambayo ulikuwa unahitaji uwe, sehemu ambayo ulikuwa unaelekea.
Okay.
Alafu akaweka emoji ya makopakopa. Akamaliza.
Okay. That is the boss lady, Mama Tiffah.
Anaombea kwamba siku moja mateso unaopitia yote yataisha,
Watu uwe katika yaishe na kile ambacho unatamani kuwa nacho, sehemu ambayo nataka kuwa, kwamba mimi nataka niwe sehemu fulani, nataka niwe na hiki kitu fulani.
utakipata, utakuwa one day.
Ukiamini, wanasema kwamba ukiamini na ukatumaini kabisa kwamba hiki kitu Mungu, unajua tunaambiwa kwamba tuombe kwa imani.
Kweli.
Unajua unapoambiwa kwamba omba kwa imani, yani uombe kitu, unaomba kitu fulani, nataka Mungu, naomba unisaidie kitu fulani, na uamini kabisa kwamba hiki kinaenda kutendeka, hapo Mungu ndo anatenda. Lakini ukiomba tu, nishagomba sana, oga vitendeki, naomba tu kutimiza wajibu, manake umeshaona Mungu aweza kufanya kile kitu. Tunaambiwa unapoomba basi omba kwa imani, omba kwamba ukiamini kwamba mimi nataka this month ndio mwezi wa mwisho wa mimi kupata mateso, nataka mwezi unaofuata niwe katika neema na vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo unapofika tu Novemba 1, unashangaa milango inafunguka hivyo, unaanza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, ya kama hivyo, yani tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo Mungu Zari anasema kwamba amini hicho kitu kinawezekana, kuwa katika sehemu sahihi, kuwa sehemu ambayo au kuwa na kitu ambacho ulikuwa unakiomba kuwa nacho. Mungu anaweza akafanya hivyo kwa wakati wowote ukiomba kwa imani yako.
Kweli. Zari bwana, maneno yake ndo hayo siku hizi, maneno yake ndo hayo siku hizi.
Yupo UG, yupo Uganda. Yuko vizuri sana. Tunajifunza, tunaishi na neno, tunakumbuka. Kwa hiyo sisi pia mnaofuatilia lazima mjue kwamba kuna neno la Zari kila siku. Kwa Zari ukiona hajatoa neno basi mjiulize kwa leo Zari kuna nini? Na sisi pia mtuulize mbona Zari leo hajatoa neno, kuna nini? Kwa hiyo tunasema kwamba ni neno la Zari. Kwa hiyo tutakuja naanza kuita kipindi sasa ni wakati wa neno la Zari. Zari anatoa neno. Sisi tuna enjoy kabisa. Tunamaliza siku yetu, tunafunga hivyo siku yetu. Kwa hiyo Zari yuko vizuri sana.
Kweli.
Kila siku.
Zari kaachana na yale majitujitu ya ovyo ovyo.
Kana
Zari kaachana na yale kuchamba watu.
anarusha vijembe. Sasa shamba tu vimbaumbau nini na sasa maana yake bado yuko yani bado kuna kaushetani kanakuja.
Hiyo mara moja moja sio mbaya.
Vitu vizuri vyote ni vya shetani. Tumeshaambiwa na Harmonize.
Hata umbea.
Umbea ni mzuri sana lakini ni wa shetani. Mke wa Alikiba ashawahi kutuambia kwamba Qur'an inasema kwamba wale wanafiki wachonganishi wa mbea, adhabu yao, moto wao ni bora hata jambazi anayevamia mabasi.
Ni wa kipekee.
Kwa hiyo manake unaona sasa umbea, yani umbea mimi napenda, yani umbea. Unasikia kina Juma napenda ya mambo mimi, umbea umbea, lakini unaambiwa adhabu yake ni moto. Vile vitu vizuri vyote ni vya shetani.
Kwa hiyo bora uwe msikilizaji.
Bora ubaki kwa mpenzi mtazamaji, sio mshadadiaji. Vitu vizuri vyote ni vya shetani. Kaa kwa kutulia.
Je, sisi
Sisi ndo moto. Yani ndio maana mimi hakika nikitoka hapa napiga goti na sali Mungu. Najua leo nimeongea vitu vingi sana vya umbea.
wewe ulisemaga kwamba hakuna sisi sio wambea, sisi ndo waleta habari.
Sasa umbea tuna sisi wale wale tu yani. Sisi tunasogeza umbea wa watu, kimetokea hiki nini nini. Sisi ndo
Kwamba itakuwa nyie mlioupeleka, hata kama msiseme ukisema sisi bana tulifikisha kama kilivyo, mlikisambaza.
nyinyi ndo wachocheaji wakubwa. Mlikisambaza watu wakaanza kushadadia, matusi akawa ni mengi. Ndio maana kwenye comments unakuta pale hakuna Faima ni mzuri, wenyewe wapumbavu unaosema hivi. Hao nyie bila wewe kapteni kupeka taarifa hiyo wangebishana wapi wakaanza kutukana na watu. Wewe ulichochea. Kwa ndugu yangu ni hatari sana. Vitu vizuri vyote ni vya shetani.
Harmonize anasema.
Vitu vizuri vyote ni vya shetani.
Sasa huu wimbo mimi nimuelewa sana.
Tukae kwa password. Vitu vizuri vyote ni vya shetani.
Anasema vitu vizuri vyote, vyote ni vya shetani.
Ni vya shetani. Kwa hiyo inabidi tukae, na ndio hivyo vitu vyote. Ukiamka asubuhi ukisema naangalia mpira, mpira ni wa shetani. Watu paka wanahubiri kabisa mambo ya mpira ni ya shetani. Kitu ukiangalia sasa kwenye mpira pia watu wanacheza tu burudani. Kitu gani sababu shetani umetokea wapi? Lakini unaambiwa ni vya shetani. Kwa hiyo unabaki unabidi unaishi kwa password.
Huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data,
Mwenyewe anawaza mpaka na data, yaani akili inaganda.
Kwamba hadi umbea.
Kila kitu akifikiria vitu vyote vizuri ni vya shetani, anawaza mpaka na data, akili inapoteana kabisa.
pata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, ona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani. Eti muziki shetani, pesa nazo shetani.
Harmonize bana wimbo.
Eti muziki shetani, pesa nazo za shetani. Kweli tunaambiwa hivyo, pesa zote za shetani. Sasa hapa mademu na mashisha yote manini ya shetani.
Nichekesha sana mpaka na mademu. Ya, yani jamani mademu sio kwamba eti wanawake, yani mademu unajua kuna ile kuwa na demu, hiyo ni dhambi.
Yaani uzinzi.
Shetani, yani wala si kuhalalisha kwamba mke, lakini sio
Kwamba leo na huyu, kesho na yule, ni nini?
demu, yani neno ukiwa tu na demu ni shetani.
Kuwa na wanawake ambao wengi wengi, yani maana
Yani kuwa na wanawake ambao hawajahalalishwa.
na wanawake pia kuwa na mabwana wengi ni ushetani.
Udangaji, nina danga langu, shetani.
Kwa maana yake unadanga, huo ni ushetani. Kwa maana unaweza kama mbona tudemu ni tuzuri kabisa yani, alafu ni hatari sana.
Ushetani huo. Tali.